Basi ujumbe ambao tunaendelea nao kwenye series ya 6 leo, ELIYA ANARUDI TENA KWA MARA YAKE YA TANO. Ujumbe ambao tunaendelea nao katika series ya 6 leo, ELIYA ANARUDI TENA KWA MARA YAKE YA TANO. Tuliona katika mahesabu ya kiroho namna tulivyoanza kuelezea njia ya ufunuo wa Roho kwamba kabla Yesu hajatokea kama Mungu mkuu, ni lazima kwanza atanguliwe na Musa na Eliya. Na tuliona katika mahesabu ni kwa namna gani Musa alimtangulia Yesu ili kuandaa michoro yote ya kuja kwa Mungu atakayevaa mwili. Na tuliona pasipo shaka yote kwa rehema zake Bwana Mwamba Mashuhu Yesu, tukaona kwamba kabla ya kuja kwa Yesu ilimbidi kwanza Eliya atokee kwanza. Na tulithibitisha pasipo shaka kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa ni Eliya ili kutimiza huduma mbili ya Musa na nani? Musa na Eliya. Teule mnaipata je? Ili kutimiza huduma ngapi? Huduma mbili za Musa na nani? Musa na Eliya. Na tuliona jambo hilo pasipo shaka yote kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa Eliya, na alipotokea Yohana Mbatizaji huduma mbili zikawa zimekubaliana. Huduma ya kwanza ilikuwa ya Musa ambaye alichora michoro yote. Huduma ya pili ilikuwa ni huduma ya Yohana Mbatizaji kama Eliya, naye alikuja kwa ajili ya kuleta mageuzi, kuwageuza watu waweze kurudi kwenye michoro ile ambayo Mungu alikuwa amemtuma Musa kuchora mahesabu yote. Kwa hiyo tuliona hayo mambo katika udhibitisho wa kiroho, katika mahesabu ambayo bila shaka yote yanabaki kuwa hivyo katika rekodi ya vizazi vya wanadamu, kwamba ni lazima mambo haya yatatokea. Na ndio maana leo tunazungumza kuja kwa Eliya awamu ya 5 katika michoro ile ile ya siri za Mungu ambayo Mungu aliendelea kuzichora kuelekea siku za mwisho. Anapata vizuri? Jumbe hizi tunazitoa kama masihara, zinatoka kwa lugha rahisi sana, lakini kama wewe ni mtu wa rohoni unaweza ukaelewa ni mahesabu gani yanatoka. Zinatoka kwa lugha rahisi sana sana sana, lakini nawaeleza wateule kokote duniani walipo, jumbe hizi bila shaka lazima awe ni Yesu anazungumza na sisi kuelekea moja ya siku hizi za mwisho, bila shaka yote, na tutaleta uthibitisho huo ili kila mtu aweze kulipata katika mahesabu, ili asije akasema siku hiyo kwamba mimi sikulipata. Sawa, eh? Ulipata vizuri? Na niliwaambia jumbe hizi zinaletwa kwa ajili ya kumuonya mtoto wa Mungu mteule mahali kokote duniani kwamba hizi ni siku za mwisho, majira yamemalizika, wakati wowote unyakuo utatokea. Bibi harusi, wale waliotubu dhambi wakaacha mifumo ya dunia, wataondolewa na Yesu kwenye ulimwengu huu. Na dalili zinaonyesha kabisa pasipo shaka tukio la unyakuo halina budi litatokea. Sawa, eh? Ni muda mfupi sana utatokea. Ndio maana Yesu analeta jumbe hizi kama kuleta tahadhari kwa wateule wake, na anaonya dunia, anaonya vizazi vya wanadamu kuelekea moja ya siku hizi ambazo hasa tulipo sasa. Wateule mnapata hizo? Sasa leo tunataka kuangalia kidogo Musa na Eliya wanapokuwa wakitokea, nini huwa kinakuwepo? Niliwaeleza siku ile kwamba Musa anapotokea duniani kama alivyotokea pale kwanza, Musa kazi yake kubwa, yeye huwa analeta michoro na maumbo ya namna gani ufalme wa Mungu utavyoratibiwa kutoka kwenye lugha ya maumbo pasipo kuongeza chochote wala kupunguza chochote katika mahesabu. Umepata vizuri? Kwa kazi yake ni kuleta michoro yote kanuni zote za kuja kwa Mungu na namna Mungu atakavyotokea, atatokea kwenye mahesabu gani, ili wanadamu wasichanganyikiwe kwamba Mungu sawa atakujaje katika kipindi ambacho yeye anataka kuja. Ndio maana Musa alitengeneza mahesabu na akawaeleza watu wote wa mataifa, akawaeleza Waebrania mahesabu ya mfalme Yesu. Na Yesu alipotokea alifanya jambo lile lile katika mahesabu yale yale. Kwa Musa kazi yake ni kuchora michoro, kuzificha siri za maumbo. Sawa? Yaani kuzificha siri za roho kwa njia ya maumbo. Umenipata vizuri hapo? Lakini Eliya anapotokea duniani kwenye wakati wote ule, kazi kubwa za Eliya ni zifuatazo. Ya kwanza huwa analeta hukumu ya kizazi baada ya kuacha michoro ya Musa. Hiyo ni kazi yake ya kwanza. Nitathibitisha katika mwendelezo wa jumbe hizi. Kazi ya pili ya Eliya anapotokea, hutengeneza njia ya kuwaonya watu warudi kwenye mule mchoro wa Musa ili kumtambulisha Mungu na namna atakavyotokea. Na kazi hii pia ilifanywa na Yohana Mbatizaji. Unaelewa vizuri? Yohana Mbatizaji pia alifanya jambo hili. Alimtambulisha Mungu, aliwaeleza yule ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko nani? Kuliko mimi. Siwezi hata kulegeza kigamu ya viatu vyake. Alimtambulisha Mungu mashuhuri ambaye ni Yesu. Kazi ya pili ya Eliya huwa anakuja kwa ajili ya kuleta geuko, kuleta ujumbe wa kugeuka, kuacha mifumo ya dhambi na kurudi kwenye kile ambacho Mungu alikiweka tangu zamani, hasa kutoka kwenye michoro ule ambao Musa aliutengeneza tokea pale mwanzo. Ulipata uzuri hapo? Naelewa? Kazi nyingine ya Eliya huwa anapotokea, huwa anaondoa uchafu madhabahuni. Anaondoa nini? Uchafu madhabahuni. Anaondoaje uchafu madhabahuni? Ujumbe wake ni lazima ugonge mafundisho yoyote yenye mifumo na tabia na mitazamo ambayo haitokani na ufunuo wa Roho. Lazima aje kusafisha madhabahu. Nitaonyesha tu wakati tunakoelekea huko. Umenipata vizuri? Ni lazima afanye jambo hilo. Ni lazima asafishe nini? Madhabahu. Anapotokea mara nyingi Eliya anapotokea anakuta madhabahu ni chafu. Watu wanakuwa wamemwacha Mungu. Umenipata vizuri? Kasome habari za Eliya Mtishbi alipotokea. Alikuta Waisraeli wamemwacha Mungu, wanafuata Mungu wa Baali, wanafuata Mungu wa Sidoni, Mungu wa baba yake, sawa Yezebeli ambaye alikuwa ni mtoto wa Ethbaali, mfalme wa Sidoni. Taifa likaacha. Eliya alipotokea, kazi moja aliyofanya ilikuwa ni kusafisha nini? Madhabahu. Watu wale mnanipata vizuri? Moja nyingine ya kazi ambayo Eliya hufanya, mnanipata vizuri? Huwa huwa anaonyesha yote na michoro yote ambayo mwenzake aliitengeneza pale mwanzo. Ni lazima ataonyesha kwamba mwenzake alitangulia ambaye ni Musa. Kwa hiyo ataonyesha yote na michoro yote na kuleta udhibitisho. Umetupata vizuri? Huwa analeta mahesabu hayo pia. Lakini huduma ya Eliya inapotokea duniani, umetupata vizuri? Twende taratibu ili uweze kulipata. Kazi nyingine ya Eliya huwa ni lazima arejeshe yote kwenye misingi. Umeelewa vizuri hapo? Arejeshe yote kwenye nini? Kwenye misingi ile ile iliyotengenezwa tokea pale mwanzo. Lazima afanye jambo hilo, na huwa anathibitisha jambo hilo kwa sababu anajua hakuna namna nyingine watu wanaweza kupita bila mahesabu. Ni lazima arejeshe yote katika misingi. Kazi yake nyingine, kokote anapotokea kwa zama zozote, huwa anageuza Mioyo ya wahubiri wa wakati huo. Huwa anageuza mioyo ya wanani? Ya wahubiri wa wakati huo. Wateule wanapata vizuri. Sasa inategemea ni saa gani, ni wahubiri gani wako kwenye jukwaa wakati huo. Umenipata vizuri? Kwa sababu wakati Yohana Mbatizaji anatokea, sawa? Umenipata vizuri? Dini zilizokuwepo wakati huo ilikuwa ni dini ya Mafarisayo, dini ya Masadukayo. Umenipata vizuri? Dini ya Maherodia. Yeye alichokifanya aliwageuza, sawa? Ndio maana ukisoma maandiko anawauliza Mafarisayo na Masadukayo, ni nani aliyewaonya kuikimbia hukumu ya Mungu? Umenipata vizuri? Kwa sababu ndio kazi yake hasa, kugeuza mioyo ya wahubiri wa kizazi husika anaowakuta, hasa wanakuwa wameacha nini? Wameacha njia ya Bwana. Ni moja ya kazi zake. Branham alipotokea kama Elia awamu ya 4, kazi yake ilikuwa ni kugeuza mioyo ya huduma zilizokuwepo wakati ule. Zilikuwa ni huduma za kichungaji na huduma za kiaskofu. Ama huduma za kiaskofu sio huduma zile tano. Barabara ilitokana na maanguko. Mnanielewa vizuri hapo? Na ndio maana baada ya ujumbe wa Branham ndiko huduma nyingi za mitume na manabii zikafanya zikainuka. Kwa nini? Ujumbe wake ulikuwa ni ujumbe wa mwaliko, kuwaleta mitume na manabii warudi, yani warudi kuwa kutimiza zile huduma tano. Wateule mnanielewa vizuri? Yaani kwa lugha nyingine kwamba Branham alikuja kuleta ujumbe wake wa mwaliko na mwito wa kuziita huduma za mitume na manabii, kwa sababu kulikuwa na huduma za kichungaji, kulikuwa na huduma za kiuinjilisti na huduma za ualimu wakati ule. Baada ya ujumbe wake ndiko manabii, mitume wakaanza kutokea tena. Ulikuwa ni utaratibu ambao Mungu aliuweka katika mahesabu haya. Wateule mnanipata vizuri? Kama ilivyotokea wakati wa Yohana Mbatizaji, aligeuza mioyo. Mnanipata vizuri? Na ndivyo Branham alivyofanya, akageuza mioyo. Na ndivyo alivyofanya, sawa, wakati wa Elia Mtishbi na wakati wa Elisha. Wateule mnanipata vizuri? Huwa wanageuza mioyo ya wahubiri wa wakati husika. Mnanipata vizuri? Mnanielewa wateule? Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya kazi ambazo Elia au roho ya Elia inapotokea duniani huwa ni lazima mambo haya yatokee, na lazima kazi hizo zifanyike, sawa, ili kuyaleta yote katika mahesabu. Na haya yote anayofanya au huwa yanafanywa ni kwa sababu vile Mungu alivyoliweka tokea pale mwanzo, huwa linakaa hivyo katika mahesabu. Na nipata vizuri? Na nielewa? Hapa tunazungumza habari ya Elia anakuja kwa mara yake ngapi? Mara yake ya tano. Elia anarudi tena kwa mara yake ya tano kuleta mahesabu yale yale. Mmenipata wateule? Mmenielewa vizuri? Tumesema Musa anakuja kuleta mahesabu ya michoro ya maumbo, sawa, na siri zote kutoka kwenye lugha ya maumbo na kuzificha katika mahesabu. Lakini Elia anapotokea huwa analeta marejeo na kurejesha yote katika mahesabu yale yale. Umenipata vizuri? Umeelewa vizuri? Na huduma ya Elia pia huwa ina kazi ya kutambulisha sasa majukwaa mangapi? Mawili, ya Musa na Musa na Elia. Lazima atambulishe kwamba mwenzangu alitangulia, naleta hesabu hii, anazileta pamoja kuleta mahesabu ili watu watambue atakayekuja sawa ni nani? Ni mwamba mashuhuri. Sasa nataka kuleta hesabu kidogo fupi kabisa. Naomba zile flip chart tuziweke, tuanze hiyo michoro kidogo. Tunataka kuleta mahesabu kidogo ili watu waweze kuyapata sasa kwa habari ya kuja kwa Elia. Kuja kwa nani? Kuja kwa Elia. Na Elia sio mamlaka au cheo.
au ukubwa. Eliya ni roho. Umenipata vizuri? Ni roho ya utambulisho wa kuonyesha aina ya huduma na kutangaza ni wakati gani uliopo duniani kwa wakati huo. Sawa eh? Yes, ni tangazo la kifalme ambapo Yesu huwa anatumia michoro hiyo kuchora. Sio cheo kwamba kutakuwa. Ndio maana wengine leo wanafika mahali wanajibadilisha mpaka majina. Wanasema mimi ni Eliya. Na Eliya naonya leo dunia. Eliya anapotokea, ni roho ya Eliya inapotokea baada ya Eliya Mtishbi, haitambuliki tena kwa jina, inatambulika kwa njia ya roho, nyuma ya pazia. Nini kinafanya kazi na huyu mtu? Sio jina. Umenipata vizuri? Wengine leo wakishasikia hivi wanachukua sasa wanaweka pale mimi ndio Eliya sio na nini. Hakuna hicho kitu. Umenipata vizuri? Wanionyeshe wapi Eliya Mtishbi aliwaambia mimi sasa ndio Eliya, ndio Eliya. Umeelewa vizuri? Baada ya Eliya Mtishbi, na Eliya Mtishbi alitumia lile jina kuleta anwani. Sawa eh? Baada ya pale Elisha anatumia roho ile ile, sawa, lakini hatumii jina. Yohana Batizaji anaitwa Yohana, lakini anatumia nini? Roho ya Eliya. William R. Branham anatumia roho ya Eliya, lakini anaitwa William R. Branham. Kwa haitokani na namna yoyote ile ya kutengeneza umaarufu au ukubwa. Ni roho kwa ajili ya kuleta utangulizi wa jambo fulani na kuleta anwani ya wakati ili wateule waweze kusoma hizo anwani na kupata majawabu. Wateule mnaipata vizuri? Sasa niliwaambia hivi, Yesu anakuja mara ngapi? Mara tano duniani. Niliwaambia mara ya kwanza alikuja kutoa dhabihu ya msamaha. Dhabihu ni dhabihu ya msamaha wa msamaha wa nini? Wa dhambi. Hii ilikuwa inakuja mara yake ya kwanza, ambao niliwaambia huduma ya Musa na huduma ya Eliya ziliumana katikati kuleta tafsiri moja, ambayo Eliya huyu tunayemzungumza ni Yohana Mbatizaji. Umenipata vizuri? Kuja kwa pili kwa Yesu duniani, anakuja kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Unanipata vizuri? Unyakuo wa kanisa, Yesu atakapotokea ni lazima huduma tena zile zile mbili ziumane, zikubaliane. Naomba hapa mnielewe vizuri. Huduma zile zile lazima zifanye zikubaliane. Na hizi huduma ni zipi? Ni Musa na Eliya. Lazima hizi huduma zikubaliane tena kuelekea moja ya siku hizi za mwisho. Unanielewa vizuri hapo? Lazima hizi huduma zifanye zikubaliane. Ndio maana nikamwambia Eliya awamu ya 4 ambayo ni William Marrion Branham, yeye alikuwa ni Eliya akisimama kama dibaji ya kile kitabu kidogo sasa na Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Unanipata vizuri? Alikuja kama kusoma dibaji. Na dibaji kwa Kiswahili fasaha ni kama utangulizi au jambo ile unalisoma jambo kwa ufupi, kupata maelezo ya ufupi kuhusu jambo lenyewe. Unanipata vizuri? Eliya awamu ya 5, ujumbe wake ni lazima urudi katika mahesabu ya michoro yote na maumbo yote na siri zote toka wakati ule, toka wakati wa Musa na mahesabu yote. Kwa lugha nyingine, Eliya awamu ya 5 ujumbe wake utagota kwenye ujumbe wa Musa na kuleta tafsiri yote kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho, pasipo kuongeza chochote wala kupunguza chochote katika mahesabu. Wateule mnanipata vizuri hapa? Na nielewa? Tuende taratibu ili uweze kulipata. Huyu ni Yesu anakuja mara ngapi? Mara ya pili. Ndio maana huduma ya siku za mwisho, Eliya awamu ya 5 atakapotokea, huduma yake ni lazima iumane na huduma ya Musa, na ndiko lazima kanisa ifanye, kwa sababu Yesu lazima atatokea, kwa sababu huduma mbili za Musa na Eliya zimekubaliana pamoja. Wateule mnanipata vizuri? Ndio maana ujumbe wa Branham wakati anahubiri, ujumbe wake alichukua baadhi ya maumbo na michoro kutoka kwenye Agano la Kale, sawa eh? Lakini ujumbe wake kwa njia ya ufunuo ulikuwa ukiwarejesha watu mjini Yerusalemu.
Yaani kurudi kwenye fundisho la mitume la nani? La mitume 12. Wateule mnanipata vizuri? Lakini Eliya awamu ya tano ujumbe wake ni kuwarejesha watu, sawa, kwenye michoro yote ya mitume wa Agano Jipya na manabii wa Agano la Kale, na mahesabu yake lazima yaje yagote, sawa, kwenye michoro ya Musa na mahesabu. Ndio maana unaona leo dunia inapokea nini? Mraba ule ambao Musa aliuchora katika mahesabu. Mnanipata vizuri hapo? Twende taratibu mtalipata hivi. Sawa eh? Kwa unaona kabisa kwamba ndio maana ninaposema kwamba Yesu wakati wote atanyakua kanisa, kizazi hiki hakitapita, tukio la unyakuo litatokea. Umenipata vizuri? Kwa nini? Kwa sababu huduma ya Eliya inaumana na huduma ni huduma ya Musa. Eliya awamu ya tano ni lazima ataleta mahesabu haya ili kulipata jawabu la jumla, ili kuleta mahesabu kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Niwaambie hivi, Mungu huwa haji. Yesu alitengeneza utaratibu, hawezi kutokea duniani, ni lazima huduma ya Musa na Eliya ziumane katikati, hasa katika safari zake tatu. Safari ya kwanza, ya pili na ya ngapi? Ya nne na ya tano ni matukio mengine kabisa. Mnanipata vizuri? Tukio kuja kwake kwa kwanza ni kwa ajili ya kutoa dhabihu ya msamaha wa dhambi. Eliya alipotokea, ambaye ni Yohana Mbatizaji, huduma yake ikaumana na huduma nani? Huduma ya Musa. Wateule mnapata vizuri? Kuja kwa pili kwa Yesu kwa njia ya unyakuo wa kanisa, ni lazima huduma ya Musa na Eliya zikubaliane tena ili Yesu aweze kutokea. Na kuja kwa tatu kwa Yesu, kwa sababu anakuja baada ya unyakuo wa kanisa, ulimwengu wote huu, mataifa yote ya dunia yataungana, watakwenda kuivamia Israeli katika ile vita ya Harmagedonia. Wateule wanapata vizuri? Lakini ile vita watakuwa yaani sababu kubwa ya ile vita watakuwa ni Musa na Eliya, kwa sababu maandiko yanasema sawa, wakati unyakuo kanisa ukishaondoka, yaani kanisa likiondoka, Israeli watapelekea manabii wawili Musa na Eliya, sawa sawa na Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 mpaka wa 6. Musa na Eliya watatokea wapi? Israeli. Musa, kazi ya Musa Israeli ni nini? Ni kuleta kuwadhibitishia kwamba michoro yote na maumbo. Eliya kazi yake ni kuleta mahesabu kwamba yule ninyi mliomkataa watu wa mataifa, sawa eh? I mean ninyi mliomkataa Israeli ndio huyu ambaye alikwenda kwa watu wa mataifa. Mmenipata vizuri hapo? Kwa hata ile vita yenyewe itakapotokea Harmagedonia, sababu pekee itakuwa ni nani? Musa na Eliya. Kwa nini watakuwa wakitamka laana dhidi ya vizazi vya dunia vya ulimwengu huu? Umenipata vizuri? Watafunga mbingu miaka 3.5. Mvua haitanyesha katika watu wa mataifa. Watageuza maji kuwa damu. Watafanya kila aina mapigo yaliyoandikwa kwenye Biblia yatatokea. Kwa mataifa ya dunia yatakasirika, sababu watagundua kwamba sababu nani? Ni Musa na Eliya. Ndiko wataivamia Israeli. Umenipata vizuri? Wakiivamia Yesu atashuka. Kwa sababu hawezi kutokea Yesu mpaka Musa na nani? Hata ndani ya taifa la Israeli ni lazima Musa na Eliya huduma zao zikubaliane. Wateule mnalipata vizuri? Twende taratibu ili uweze kulipata katika mahesabu. Kwa nini nasema Eliya anakuja mara yake ngapi? Mara yake ya tano. Ili lisikupite katika mahesabu. Usipitwe. Eliya anakuja mara yake ngapi? Ya tano. Sawa eh? Wateule mnalipata vizuri? Kwa unaona kabisa hata kuja kwake kwa tatu ni lazima huduma ya Musa na Eliya. Na kuja kwa kwake kwa tatu haiwahusu watu wa mataifa. Itakayohusu ni nani? Ni Israeli peke yake, kwa ajili ya kuokolewa wale 144,000. 44 elfu. Sawa sawa na Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza. Kwa Musa na Eliya watatumwa kwenda kuwatafuta 144,000 peke yake. Wateule mnalipata vizuri? Mnalipata? Mnalipata vizuri? Kwa hiyo unaona safari ya kwanza ya Yesu, safari ya pili ya unyakuo, safari ya tatu ni lazima huduma ya Musa nani na Eliya zote ziwepo jukwani na lazima zikubaliane kwa njia ya ufunuo. Mnalipata vizuri hapo? Ndio maana sasa unaweza kujua kwa nini wakati wa vita ya Armagedonia, yani wakati wa kanisa limeshanyakuliwa, wakati Israeli wanapelekewa ujumbe na Musa na Eliya, Sawa? Kwa nini Musa na Eliya? Kwa sababu Yesu atatokea kwa mara yake ya tatu kwa ajili ya kwenda kuwatetea wale 144,000 kwenye vita ile ya Armagedonia. Lakini Yesu huyo akitokea ndani ya taifa la Israeli, lazima Musa athibitishe ile michoro aliyoichora tokea pale mwanzo. Eliya atawaambia, sawa eh? Yule mliomkataa ndiye yule ambaye alienda kwa watu wa mataifa na mahesabu yake, ili kuleta michoro ile ile ya ukombozi. Hata hao 144,000 watapata wokovu kwa njia ya ufunuo huu tunaohubiri leo. Huu huu Musa na Eliya wataenda kuhubiri kule ng'ambo ya mto. Wataleta mraba huu huu mnaoona leo hapa, utahubiriwa na Musa na Eliya ng'ambo kule. Mmenipata vizuri? Bila shaka yote watapokea ujumbe huu ambao sisi leo tunahubiri hapa, utapokelewa huu na wale 144,000 watapokea ujumbe huu kuelekea moja ya siku hizi baada ya unyakuo kanisa. Umepata vizuri? Kwa hiyo unaona kabisa katika mahesabu kwamba Musa amini kuja kwa Yesu kwa kwanza lazima huduma ya Musa na Eliya ya umane, kuja kwa pili Musa na Eliya ya umane, na kuja kwa tatu pia Musa na Eliya lazima huduma zake hizi mbili ziumane. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndiye ile mizeituni miwili, kwamba wanapotokea na huduma zao zikikubaliana, ni lazima tukio linalofuata lazima Mungu awe mfano ametokea, lazima awe ni Mungu anatokea. Ndio maana Yohana Mbatizaji wakati anatokea kuthibitisha ile huduma ya Musa, kuleta wale mashahidi wawili, aliwaambia ajaye nyuma yangu alikuwa mbele yangu. Fungua Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, niwaonyeshe haya mambo katika mahesabu ya kiroho. Fungua Yohana Mtakatifu ndugu, sura ya kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, ili tulipate katika mahesabu haya, ili lisikupite mteule. Sawa eh? Fungua Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16. Hebu tusomee kidogo.
Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Sikia hapo, ajaye nyuma ya, kwa sababu alikuwa anamjua. Yohana aongee hapa kwa kubahatisha, nabii anamjua. Kwa nini? Alimuona wakati yuko jangwa. Yule kijana Yohana alipofikia rika fulani, akaondolewa kwa wazazi wake, akaanza kuishi jangwani, akala nzige na asali, na vazi lake lilikuwa ni singa ya ngamia. Umepata vizuri? Hivi mnanielewa vizuri hapo? Akaondoka kwenye maisha ya utaratibu wa kawaida, akiwa jangwani, mwamba mashuhuri Yesu, sawa, akiwa akisema naye na kumpa mahesabu yote Yesu. Kwa akawaambia wakati anatokea anajua lazima aje, kwa sababu Mungu ni roho. Umelipata vizuri? Huku Yesu amezaliwa, anaendelea kukua, anaendelea kupiga landa. Umelipata vizuri? Anapiga nini? Wakati huo anachomoka, anamfuata nani? Yohana katika roho. Alafu anamwambia ndugu, mimi niko sawa eh? Wewe jiandae tu. Mimi ni Yesu anazungumza habari zake, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote. Umelipata vizuri? Mungu wa zama zote bila shaka yote. Kwa anawaambia ajai nyuma yangu. Sawa eh? Amekuwa wapi? Mbele yangu, kwa sababu alikuwepo kabla yangu. Sasa mtu aliyekuwepo kabla yake. Umelipata vizuri hapo? Mwamba Yesu huyu. Kwa hiyo unamwona Yohana anamtambulisha Yesu, kwa sababu alikuwa anamjua katika mahesabu kwamba Yesu alikuwa ni nani. Umelipata vizuri? Yesu alikuwa nani? Ni nani bila shaka yote. Endelea kidogo ili tulipate katika mahesabu.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Katika utimilifu wake huyo ambaye alikuwa sawa, Ajaye nyuma yangu ni alikuwa mbele ya na alikuwepo kabla yangu. Rudia hapo ili watu walipate.
Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Katika utimilifu wake mwamba huyu Yesu, katika utimilifu wake alikuwa anamjua Yohana nabii, alikuwa anamjua. Alikuwa anamjua mwamba huyu kwamba ni nani. Ndio maana alikuwa anawathibitishia pasipo shaka yote kwamba jamani, huyu ndiye yule niliyesema habari za wakati Yesu anakuja kwa ajili ya kubatizwa. Sawa? Kwa nini Yesu ilimbidi abatize? Huwezi kutuma nabii alafu wewe ukavaa mwili, sawa? Ukapinga kanuni ile ambayo wewe uliituma. Utakuwa ni Mungu wa maajabu sana. Yesu ilimbidi, kwa sababu yeye ndiye aliyempa agizo, inabidi kabla ya kuanza kwa huduma yake akubaliane na ujumbe ule ambao yeye afanye alimtuma. Baada ya hapo aanzishe ujumbe mwingine. Unaipata nzuri hapo? Ni mahesabu ya kibiblia bila shaka yote. Ndio maana Yesu alipotokea akamwambia, sasa mheshimiwa, mimi ndio nikubatize au wewe ndio unibatize? Yesu akamwambia, unapoteza kanuni, tuyatimize kwanza maandiko. Yesu, tutimize haki zote za kifalme. Wewe fanya hivi sasa, kwa sababu ndivyo yatupasavyo kufanya. Alipombatiza Yesu akatengeneza kielelezo cha kanisa. Umelipata vizuri? Na mahesabu. Yesu akaanzisha sasa ubatizo wa jina lake kama anwani ya ufalme ya wateule. Na nipata vizuri wateule. Kwa hiyo unaona katika mahesabu yale kwamba unamwona Eliya anatokea, anaithibitisha sawa huduma ya Musa, anathibitisha kwamba kuonekana kwake ni lazima, nyuma ya pazia lazima atakuja nani? Mwamba mashuhuri ambaye ni Yesu, ambaye ndiye huyu ambaye tunahubiri habari zake kuelekea moja siku hizo mwisho. Wateule, mnanipata vizuri? Mnanielewa? Sasa kuna jambo nataka sasa ulipate sasa hivi katika michoro ambayo tunaendelea nayo. Nataka ulipate katika mahesabu, katika michoro, ili lisikupite. Lisifanye nini? Lisikupite. Bila shaka yote lisikupite. Sasa tunataka kuona leo roho ya Musa na roho ya Eliya. Sawa? Roho hizi zinakuja mara ngapi duniani? Roho ya Musa na roho ya Eliya zinakuja mara ngapi duniani? Ili watu waweze kulipata katika mahesabu. Naomba hapa ufungue masikio ya kiroho uweze kuyapata. Roho ya Musa inakuja mara ngapi na roho ya Eliya inakuja mara ngapi duniani? Tunaanza na roho ya Eliya. Amini, roho ya Musa. Watu wengi wanafikiri kwamba Musa ni roho, sawa eh? Umenipata vizuri? Pale mwanzo ilijulikana kama Musa kutokana na anwani ya kuanza kwa Mungu kuleta michoro, kuleta mahesabu ya kuleta watangulizi wake wangapi? Wawili wa kuitambulisha uwepo wake katika ufunuo wa roho. Umenipata vizuri? Kwa hiyo unaweza kusema hivi, Musa au roho ya Musa inakuja duniani mara tatu. Narudia tena. Musa au roho ya Musa inakuja duniani mara ngapi? Mara tatu. Na kila inapotokea huwa kuna jambo maalum huwa ni lazima ifanye. Na mambo hayo ni lazima ichore mahesabu yote ya kimaumbo kuleta udhihirisho wa kutokea kwa Mungu duniani. Naomba hapa tuelewane vizuri wateule, ulisikie. Musa au roho ya Musa inakuja duniani mara tatu. Na kila inapotokea kunakuwa na tukio maalum Tena mashuhuri la kuleta mahesabu yote ya maumbo na michoro kuonyesha kwa namna gani Mungu atatokea. Ati wewe mnanipata vizuri? Hiyo ndivyo hasa inavyokuwa. Sawa? Kama vile inavyoonyeshwa katika maandiko ya Mungu. Sawa? Mnanipata vizuri? Kama tulivyoona kwamba roho ya Musa inapotumwa huwa inaleta michoro na maumbo yote, sawa, ya siri za maumbo, kuelezea siri za roho zikitambulisha kuja kwa nani? Kwa Mungu. Naomba hapa tuende vizuri sana, sawa? Sasa nithibitishe kwamba roho ya Musa naye huwa inatokea mara tatu. Mara ya kwanza roho ya Musa, sawa? Umepata vizuri wateule? Mara ya kwanza roho ya Musa inaanza kupatikana. Fungua kitabu cha Kutoka, ndugu yangu. Fungua kitabu cha Kutoka ili tupate haya mahesabu vizuri, sawa? Fungua kitabu cha Kutoka ndugu, sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hebu tusomee.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbo lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akatuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbo lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Unaona ile jina la Musa? Umeona huduma ya Musa kugeuza maji kuwa damu, na alitoka wapi? Majini. Watu wote mnanielewa vizuri? Twende taratibu, mtayapata. Maandiko huwa yanajijibu wenyewe, na lazima iwe ni Mungu bila shaka yote. Mmeelewa? Musa alizaliwa ndugu mmoja Mlawi, sawa? Anaitwa Amram. Anaitwa nani? Amram. Baba yake Musa aliitwa Amram. Amram akaenda akamuoa binti Lawi, sawa? Jina lake ni Yokobedi. Mama yake Musa aliitwa Yokobedi. Wakazaa mtoto. Lakini hapa ni hesabu inaanza kuzaliwa kwa Musa. Lakini kabla ya Musa, sawa, alizaliwa Haruni. Baada ya Haruni akazaliwa Miriam. Umeelewa? Musa alikuwa ni mtoto wa tatu wa mzee Amram. Wote mnanielewa vizuri hapa? Alikuwa ni mtoto wa tatu wa mzee Amram. Sasa yeye alikuwa ni mdogo. Miriam alikuwa mkubwa, Haruni alikuwa nani? Alikuwa mkubwa. Wote mnanielewa? Twende vizuri uweze kulipata katika mahesabu haya.
Kwa hiyo sasa baada ya kuzaliwa yule mtoto, wakati ule Farao ametoa amri ya kuuawa kwa watoto wote wa kiume, sawa, wa Kiebrania wote wanaozaliwa. Kwa nini Waebrania walifika mahali walikuwa na nguvu, walikuwa wanazaliana kwa kasi? Kwa hiyo Farao akaogopa kwamba inawezekana ufalme wake ukaondolewa kwa sababu ya Waebrania. Sasa wakati wameuawa, sasa mtoto amezaliwa mzuri, mama anamtazama mzuri, anaona haiwezekani mtoto aende kufa. Ikabidi atengeneze kisafina, sawa, akakipaka sifa na lami, baada hapo akakipeleka mtoni. Alafu umbo lake akakaa mbali kutazama nini kitatokea, sawa eh? Baadaye binti Farao anakuja kuoga, kwa sababu alijua binti Farao atatokea. Binti Farao akatokea, akakiona kile safina, akamtuma kijakazi kuleta kufungua, ni mtoto mzuri wa kiume. Binti Farao akasema huyu mtoto hawezi kuuawa, bila shaka huyu ni wa Waebrania, lakini huyu nitamuhifadhi hai. Umeelewana? Musa anapata sababu ya kuhifadhiwa kwa njia ya ufunuo wa Roho. Kwa nini ana jukumu maalum la kuchora michoro ya ukombozi wa mwanadamu duniani? Na nielewa vizuri hapo. Ndio maana unaona Musa anageuza maji. Kwa nini? Alitokea wapi? Wokovu kwenye maji. Ni sawa na Ufunuo sura 11 mstari wa 3 mpaka wa 6. Wana amri ya kugeuza maji kuwa damu. Kwa nini ilifanywa na Musa? Kutoka sura ya 7 ilifanywa na Musa bila shaka yote katika mahesabu. Kwa nini Musa huduma yake na namna wokovu wake ulikotokea, alitokea majini katika namna ya kuokolewa, kuleta mahesabu ya michoro ya kimaumbo, kuleta hesabu zile zile. Umeipata vizuri? Kwa hiyo unaona Musa anatokea katika mahesabu yale. Sasa nataka kuthibitisha hii kitu kwamba Musa sasa anapokea agizo, sawa eh? Kupitia lile agizo la kiufunuo wa Roho. Fungua kitabu cha kwanza nithibitishe pasipo shaka kwamba baba yake Musa alikuwa mzee Amram, sawa eh? Hebu fungua kitabu cha Kutoka sura 6 anza mstari wa 14, ndugu yangu. Kutoka sura 6 mstari wa 14. Sawa eh? Soma mpaka mstari wa 25. Hebu tusomee.
Hawa ndio vichwa vya nyumba za baba zao. Wana wa Reubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli ni Hanoki na Palu na Hezroni na Karmi. Hao ni jamaa za Reubeni. Na wana wa Simeoni ni Yemueli na Yamini na Ohadi na Yakini na Sohari na Shauli mwana wa mwanamke wa Kikanaani. Hao ni jamaa za Simoni. Na haya ndiyo majina ya wana wa Lawi sawasawa na vizazi vyao: Gershoni na Kohathi na Merari. Na miaka ya maisha ya Lawi ilikuwa ni miaka 137.
Hapo hapo nilitaka upate hiyo point hapo Lawi, kwa sababu Musa alitokea kwenye ukoo la, umepata vizuri, au kabila la Lawi. Nataka ulipate katika mahesabu hapo. Hapo hapo Kutoka sura ya 6 nenda mstari wa 20. Kutoka sura 6 mstari wa 20, ndio.
Huyo Amramu akamwoa Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Haruni na Musa. Na miaka ya maisha yake Amramu ilikuwa ni miaka 137.
Hapo hapo Amram akamzaa Yokebedi, naye akamzalia Harun na nani? Na Musa pamoja na Miriam. Sawa eh? Nilipata vizuri hapo. Wateule mnanielewa? Unaona Musa anatokea pale, sawa eh? Nitaka tu ulipata kwamba baba yake Musa aliitwa nani? Amram, na mama yake aliitwa Yokebedi. Wote hao walikuwa Walawi na Musa alikuwa nani? Alikuwa Mlawi. Sawa eh? Sasa tunataka kuona huduma ya Musa. Nenda Kutoka sura 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Haya sasa imeshuka sasa na kutuma kwa Farao. Huduma ya Musa inaanza kuleta michoro, na niliwaambia Misri na Kanaani ilikuwa ni michoro ya kimaumbo kati ya dunia, sawa, na utawala wa Mungu. Umelipata vizuri? Kati ya mifumo ya ulimwengu na utawala wa Mungu. Kwa Mungu alichokifanya, aliwachukua Waebrania akawapeleka Misri. Baada ya hapo anatumwa Musa kama mtangulizi wa Yesu ili kuleta mahesabu. Alafu baadaye anamtuma Yohana kuleta mahesabu yale, ndiko Mungu anatokea kuleta michoro yote na mahesabu yote. Wateule mnanipata vizuri? Kwa hiyo unaona Musa anatumwa kama roho ya Musa mara ya ngapi? Mara ya kwanza. Alipowatoa kule na maajabu makubwa ambayo Mungu aliyefanya. Na moja ya maajabu makubwa aligeuza maji kuwa damu, sawa? Mito yote ya Misri yote iligeuka kuwa damu. Umeelewa vizuri? Yakatokea mapigo ya kutisha. Vyura walitokea, nzige walitokea. Umeelewa? Mvua za mawe, mapigo mashuhuri kabisa 10. Pigo la 10, wazaliwa wa kwanza wakafa. Kukawa na msiba mkubwa sana Misri. Kila nyumba ilikuwa na kilio. Kila nyumba ilikuwa na nini? Na kilio. Mtoto wa kwanza lazima awe amekufa. Kwa sababu hakuna familia ambayo haina mtoto wa kwanza. Umepata? Labda kama hiyo familia haina nini? Haina watoto, baba na mama peke yao wapo. Sawa? Umepata vizuri? Baba na mama wapo peke yao. Lakini huyo baba kama akiwa mzaliwa wa kwanza, hata huyo mama naye atakuwa nani? Atakuwa mjane bila shaka. Lazima afe. Kwa hiyo kulikuwa na msiba mkubwa Misri, kilio kikuu. Mungu akileta mtikisiko mkubwa ili kuleta mahesabu ya michoro. Wakiwa jangwani, Musa anatumwa na Mungu kuchora sasa mahesabu ya kuja kwa Yesu. Wateule mnanielewa? Nanipata zuri? Nazungumza habari ya roho ya Musa kuja kwake kwa kwanza ilikuja kuleta michoro ya kuja kwa Mungu na mahesabu yote ya michoro yote, akionya vizazi vyote vya dunia kutoka kwenye mahesabu ya lugha ya maumbo, baada ya lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa roho pasipo kuondoa chochote. Huyo alikuwa ni Musa. Roho ya Musa mara ngapi? Mara ya kwanza. Tunaangalia roho ya Musa mara ya pili. Roho ya Musa mara ya pili. Fungua Biblia yako, fungua kitabu cha Hesabu. Fungua kitabu cha Hesabu sura ya 27 mstari wa 18 mpaka wa 22.
Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuulizia kwa hukumu ya ile Urimu mbele za Bwana. Kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia.
Hapo panatosha. Musa safari yake ya huduma ilikuwa imefika mwisho. Sasa inabidi roho ya Musa iendeleze kazi ile ile, sawa, kupitia kwa nani? Kwa Yoshua. Watu wengi mnanipata hivi? Na roho ya Musa ilipotoka baada ya Musa, haiji tena kwa jina la nani? Jina la Musa. Atatokea mtu mwingine kwa jina lingine, lakini operation yake ni nani? Musa. Sasa Yoshua, Mungu anamwambia mwite Yoshua aje mbele hapo. Akamwambia mwekee mikono ili sehemu ya heshima yako, sawa, iwe juu ya nani? Juu ya Yoshua. Halafu mpeleke kwa Eleazari kuhani. Wakati huo Haruni ameshakufa, sawa, Ameshazikwa juu ya mlima Hori. Umepata vizuri hapo? Eleazari ndio amechukua nafasi ya baba yake, ambaye utamleta mbele ya kuhani, na yule kuhani atauchukua Urimu na Tamimu. Baada ya hapo mamlaka yako itakuwa mamlaka ya nani? Ya Yoshua. Kwa neno lake Israeli watatoka, na kwa neno lake Israeli hawatatoka. Watu wengi wanapata vizuri. Sasa roho ya Musa mara ya pili ilikuwa ina kazi ya kusimamia kile kile kilichofanywa na nani? Na Musa. Mara ngapi? Mara ya kwanza. Ndio maana Yoshua hakuna mahali kokote unaweza kuwa na record Yoshua alienda kinyume na maagizo ya Musa. Hakuna hiyo rekodi. Umenipata vizuri? Kwa nini ilikuwa ni roho moja? Ndio maana Yoshua akavuka akawarithisha Waebrania ile nchi, akaigawa sawa sawa na mahesabu ambayo Musa aliyaweka. Akaigawa ile nchi kwa vipande vile vile na mahesabu yale yale ambayo Musa alifanya, aliyaweka. Fungua Yoshua. Fungua Yoshua sura ya kwanza. Anza mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Kwa nini hakuna mtu aliweza kusimama mbele ya nani? Ya Musa. Mnanielewa vizuri? Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Ni Mungu anazungumza. Roho ya Musa mara ngapi? Ya pili ilikuwa ni mwendelezo wa kazi ya Musa. Sasa kazi ya Musa kilele chake ilikuwa ni kwenda kugawa lile taifa na kuweka utaratibu wa taifa ili mfalme apatikane ndani ya taifa.
Ndio maana baadaye Daudi alikuja kupatikana baada ya huduma ya nani? Ya Yeshua kukamilika na mipaka yote ya Israeli kukaa vile ilivyokusudiwa, ili ufalme utangazwe, ili kuleta mahesabu, kwa sababu ufalme ukipatikana lazima kuwe na mfalme, na mfalme alipopatikana Daudi ulikuwa ni mchoro wa Kristo ndani ya taifa la Kiisraeli. Mathayo vizuri hapo. Nazungumza juu ya roho ya Musa mara ya pili duniani ilipofanya kazi kwa jina la nani? Yeshua. Wateule wamepata. Na jina Yeshua kwa Waebrania manake ni Yehova Mwokozi au Yehova Mkombozi, Yehova anairidhisha, Yehova mtoa msamaha. Umeipata vizuri hapo? Mungu alikuwa anachora michoro yake kuleta mahesabu yale yale. Umeipata vizuri? Nazungumza habari ya nani? Ili kuleta mahesabu. Kwa nini tunaingiza roho ya Musa? Kwa sababu tunaleta Musa na nani? Na Eliya. Na kuja kwa tano kwa roho ya Eliya duniani ni kuungana na roho ya nani? Ya Musa, kutoka kwenye michoro na maumbo yote kutoka kule kwa Musa. Mara ngapi? Mara ya kwanza na mara ya pili, kuleta mahesabu yote ya michoro kabla ya kuja kwa Yesu moja wapo ya siku hizi. Watu wanapata, ndio maana lazima tuguse hilo eneo ili ulipata katika mahesabu. Watu wanalipata vizuri. Umeelewa hapo? Nazungumza habari za nani? Za Yesu Kristo na escort zake za kifalme na michoro yake na mahesabu yake yote kuelekea siku za mwisho. Umeelewa vizuri? Sasa tunaangalia roho ya Musa mara ya tatu. Roho ya Musa mara ya tatu itatokea kwa Waebrania. Sawa eh? Umeelewa vizuri? Itatokea wakati wa kipindi kile cha dhiki kuu. Umeelewa vizuri? Wakati kanisa litakuwa limenyakuliwa. Roho ya Musa itatokea na roho ya Eliya. Fungua Ufunuo sura 11 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu.
Hapo unaona Ufunuo sura 11 ni huduma ya Musa na nani? Na Eliya, ambayo nimeshatoka kueleza hiyo, sawa eh? Wakati Ufunuo 11 mstari wa 3, sawa eh? Mpaka mstari wa 6, Musa anapotokea, barabara ni Musa, roho ya Musa mara ngapi? Mara ya tatu duniani. Mara ngapi hiyo? Mara ya tatu duniani. Wote mnanielewa vizuri? Itakuwa ni mara yake ya tatu. Sasa nataka niwaonye watu wa mataifa. Maanake watu wakishasikia ufunuo kama huu, kesho yake mtu atajitokeza ajiita mimi Musa nimetumwa na Bwana. Na waonya, sawa, wadanganyifu wa ulimwengu, sawa eh? Roho ya Musa haitokei upande wa mataifa na haitakaa itokee upande wa mataifa. Ni roho iliyoandaliwa kwa makusudi kutoka ndani ya taifa moja, na kilele chake atatokea ndani ya taifa moja. Ila Eliya hawezi kutokea upande wa mataifa. Ndio maana Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5, hawa ni watu wa mataifa, watatokea wakati wa mataifa, ambao William R. Branham alitokea Marekani kama Eliya awamu ya 4, na Eliya awamu ya 5 atatokea Afrika, lakini hawatatokea kwa China. Maana wako wadanganyifu wengi duniani wamebadilika, wanajiita, mtu aliitwa si Yusufu nani akasema mimi Mungu amenitokea sasa naitwa Eliya. Umenipata vizuri? Ni udanganyifu. Eliya ni roho, sawa eh? Kwa hiyo nimewaonya hapa kwamba roho ya Musa haiwezi kutokea wakati wa mataifa, I mean, upande wa mataifa. Ndio maana unaona alitokea kama Musa, akatokea kama Yeshua. Umenipata vizuri? Ikafanya kazi ile ile ndani ya taifa moja. Wakati wa dhiki kuu, baada ya kanisa la mataifa kuondoka kwa njia ya unyakuo, umenipata vizuri? Musa atatokea, sawa eh? Na hatokei kwa jina bali yatatokea kwa roho ya Musa. Ndio maana hapa maandiko yanasema hapa Ufunuo 11:3 mpaka 6, anasema wana amri wale mizeituni miwili, wana amri ya kugeuza maji kuwa nini? Maji kuwa damu ilifanywa na Musa. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 25. Hebu tusomee kidogo hapo. Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 25.
Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mwendee Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye. Na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako, nawe umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama, hujasikia hata sasa. Bwana asema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyo nayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu. Na hao
Umeona hiyo? Utayapiga maji ya mto nayo yatakuwa nini? Ukiendelea kusoma hapo, sawa, utaona kwamba tukio lenyewe lilitokea. Hapo ilikuwa ni agizo na lenyewe likatokea. Maji yakageuzwa kuwa nani? Roho ya Musa iligeuza maji kuwa nini? Kuwa damu, kuchora michoro ya mahesabu. Na haya matokeo yatafanyika tena, sawa? Na hii ilifanyika Misri. Umeelewa? Lakini hii ya kuja kwa Musa mara ya tatu, hii itatokea wakati kanisa la mataifa litakuwa limenyakuliwa, bibi harusi wa mataifa. Na maji kuwa damu hayatafanyika tu Misri, yatafanyika dunia nzima. Umeelewa vizuri? Dunia nzima Musa atafanya, na Eliya watageuza, watafunga mbingu miaka 3.5, ambao mbingu kufungwa ilifanywa na Eliya Mtishbi. Fungua Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Eliya Mtishbi ndiye aliyefanya kazi hiyo ili kuleta udhibitisho kwamba hawa ni Musa na nani? Musa na Eliya. Ndio. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hapata kuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Haikutakuwa na umande wala mvua, sawa, katika nchi hii, ila kwa neno la kama Bwana aishivyo nami nasimama mbele zake. Tumesoma Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, sawa? Wateule mmepata? Yohana anawaambia aliye ajaye nyuma yangu alikuwa mbele, kwa nini? Na yeye anasimama mbele za Bwana wa nchi. Ufunuo 11 mstari wa 3 mpaka wa 6. Bwana anasema kwamba nitawaruhusu mashahidi wangu wawili wasimamao mbele ya Bwana wa nchi. Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yesu akiwa juu ya kilele cha mlima umbali wa mita 826 akatokewa na Musa na Eliya wasimamao mbele ya Bwana wa nchi, ambaye ni Yesu anazungumza habari zake. Wote mnapata vizuri. Mungu awabariki. Tutaendelea tena siku nyingine. Barikiwa sana.